Yes, bado tupo kwenye makala za michezo ndani ya NBC Premier League na ripoti ya leo ninayokuletea ni baada ya Simba Sports Club kushindwa kuiwania nafasi ya pili ndani ya ligi kuu msimu wa 2023 2024, ambapo hii nafasi ya pili katika ligi inawaniwa na timu mbili, Azam FC pamoja na Simba Sports Club. Sasa Azam FC baada ya kuibuka na magoli 5-1 dhidi ya timu ya Kagera na Simba kuibuka na goli moja dhidi ya timu ya KMC. Ushindi mnono, ushindi mkubwa, ushindi mzito wa timu ya Azam umeifanya Simba ikose matumaini kuchukua nafasi ya pili. Hivyo basi, rais wa heshima na mdhamini mkuu wa timu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji ameinuka hadharani na kusema safari hii usajili ataingia mwenyewe sokoni ili aweze kutafuta wachezaji ambao wataitumikia Simba kwa viwango vikubwa vinavyoendana na klabu, maana anatamani Simba iweze kufika mahali ambapo ni levels kubwa zaidi kulingana na viwango vya pesa ambavyo anadai ameviwekeza. Sasa Mo Dewji kwa madai yake anasema nimewekeza bilioni 20. Sasa anatamani kupata matokeo makubwa sawa na viwango vya uwekezaji wake. Ni nini maoni yako kutoka kwa rais wa Simba Sports Club Mo Dewji kuhusiana na kauli yake hii nzito ya kusema yeye mwenyewe ni mtaa kwa mtaa, alafu mguu kwa mguu kuingia sokoni kutafuta wachezaji mbalimbali, iwe kwa gharama yoyote? Yeye amesema yupo tayari kushusha vifaa vizito pale Msimbazi, hatimaye kuweza kupita kwenye malengo ambayo ameyakusudia kwa muda mrefu. Nini maoni yako? Toa maoni yako hapo, karibu.